Okay, leo tuko kwenye birthday party ya Rashida Wanjala na hapa nipo na Amina, wengi ambao wameweza kumuona kwenye tamthilia kadha wa kadha, Jua Kali na Mtaa wa Kazamoyo. Bwana, kuna tamthilia ya Jua Kali nimeona umeplay party fulani hivi ya michambo. Tuzungumzie kwenye character ambayo upo sasa hivi kwenye Jua Kali. Ni character ambayo umeibeba uhusika wa michambo. In reality life watu wanakuchukulia vile ambavyo unavyobeba character ama wanakuchukulia tofauti na wewe mwenyewe kwenye maisha ya kawaida uko kama ulivyoplay kwenye character hiyo ya Jua Kali, ama wewe ni wa tofauti kwenye character?
Mimi naishi kutokana na mazingira. Ukiniletea ukorofi nitakuwa mkorofi. Ukiniletea Uswahili nitakuwa Mswahili. Ukija na uzungu wako nitakuwa mzungu. Kwa hiyo naishi kutokana na mazingira yalivyo.
Kwa maana ukiletewa character ya uzungu utaishi kizungu.
Nikienda kwa nyumba za watu za wazungu naongea snow. Lakini nikienda kwa Waswahili wenzangu tunacheza vigoma kama kawaida.
Wewe, kwa tunaweza tukaongea Kiingereza.
Inategemea, ina depend. Mimi I'm speaking English but slow slow.
Slow slow. Time by time. Sawa. Bwana, kwenye tamthilia ya mtaa
Wakaza Moyo.
Mtaa wa Kazamoyo umeplay kama mke wa pili.
Mke wa kwanza ndio bi mkubwa.
Mke wa kwanza. Bi mkubwa. Alafu anajiita Malkia Mweusi ndo mke mdogo.
Mke mdogo hana jipya.
Je, kwenye reality life unaweza kuishi na mke mdogo mwenzako kama unavyoishi naye kwenye Mtaa wa Kazamoyo?
Siwezi na sitaki na sipendi.
Kwa nini?
Siwezi yani. Siwezi mapenzi ya kugombania. Hata mimi ni mkubwa lakini mume wangu akipata mwanamke mwingine simtaki mwanamume huyo. Siwezi kugawanyisha penzi. Siwezi kugombania penzi. Sijaumbwa kugombania, nimeumbwa kugombaniwa. Unaelewa?
Na hujaomba kuachika, umeomba?
Nikiachika riski imeisha. Lakini kugombania mwanaume migumi. Wewe ukimchukua mume wangu naenda naye. Nenda naye tu.
Kugombania hata kidogo.
Namwacha. Kwa nini sasa nigombanie?
Sasa mume wako.
Akaona nionaje hapa? Mimi mkubwa hapa, lakini niko ukubwa wangu lakini nang'aa.
Kama mtoto mdogo.
Kama Kwa hiyo sio shida zangu kugombania wanaume.
Kama binti. Watu wanasema kwamba hii ni character tu ambazo mnakuwa mna present kwenye jamii.
Ni character na nilivyopewa nilisema auzubillahi minashaitani rajim. Yaani shetani ashindwe isije katokea kweli hivi. Yeah.
Kwa tukija kwenye maisha mengine, wewe ni ndugu wa Dulla Makabila. Na sasa hivi changamoto ambayo inamkuta ni kuachika na mke wake, kuachana na mke wake. Tumeona hii ni ndoa yake ya pili kuachika. Nini ambacho kinamfanya Dulla Makabila aachike haswa?
Ni riski zinaisha, yani kukaa na mtu kuachana. Riski imeisha. Kwa hiyo hawezi kuforce.
Ukisema riski zimeisha hawezi kuforce, hapo unakuwa umemaanisha nini? Kwa sababu watu ambao wanaingia kwenye ndoa tayari wameshajuana na wameshapendana mpaka wanaamua kwenda kuingia kwenye ndoa. Nini inatokea mpaka kuja kuachana? Kwa sababu za chini chini inasemekana kwamba Dulla Makabila huwa hatulii, sio mtu wa kutulia. Wewe kama dada yake wa karibu kwenye hilo jambo unawekaje?
Anatulia lakini mnakosa kuelewana. Anaweza akatulia naye akosa kuelewana. Unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi. Unaweza ukatulia lakini mkakosa kuelewana na mwenzako. Ukawa umetulia kwa kiburi, ukawa umetulia kwa mkorofi. Kwa hiyo haina maana ya kutulia. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye mtulivu ndio anakaa kwenye ndoa. Au mtu ambaye mcharuko akae kwenye ndoa, hapana. Inategemea mnaelewana. Mkikosa kumuelewana hamwezi kukaa. Hata wewe na kameramani wako simeelewana, piga shoti hivyo, si ndio? Kazi mnafanya. Mkikosa kuelewana kuna kitu kitaendelea. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kila kitu ni maelewano. Kama hawajaelewana basi ndoa imekufa, ndoa imekwisha.
Hapo tunasema sio mkono wa mtu tena.
Mikono ya watu ipo, wanakosekanaje kwa mfano?
Ipo kumbe.
Mtadili nao.
Na wewe vipi hapo kwenye mafanikio hamna mkono wa watu?
Ya nani?
Kwenye mafanikio yako mkono wa watu kuzuia mabaraka. Hamna kuzuia mabaraka.
Mimi kama mimi. Mtu kunizuia ujipange. Kwa sababu mimi niko karibu sana na Mungu. Sana. Sana, yani nikikaa kusali kama namuona, yani niko karibu naye sana. Namuomba sana Mungu, najipigia sana madua. Kwa hiyo ukitaka kunizuia mimi riziki yangu, ujipange sana. Wewe ukizuia Coco Beach, Mungu anafungua Mbagala. Kwa hiyo ngumu. Mungu ndo mpangaji. Na kila jambo lina wakati wake. Mimi nimeanza sanaa muda mrefu. Lakini sasa hivi ndo kazi zangu zinaonekana, watu wanajua kazi yangu. Kwa hiyo ulikuwa wakati wangu. Labda Allah alitaka nitoke nikiwa na watoto wangu kadhaa na mume wangu. Kuna vitu alivizuia. Labda ningepata umaarufu kipindi hicho ambacho sina mume, ningekuwa muuni, ningekuwa ni hivyo yani.
Kwa hiyo hapo Kwenye tunasema tukirudi tena kwa Dulla Makabila, nyinyi kama familia, nini sasa hivi ambacho mnakifanya ili kumrudisha Makabila, kumfanya Makabila awe anatulia kwenye ndoa, Makabila ambaye yule ambao watu wamemzoea arudi tena kama alivyozoeleka?
Tutaongea naye kikao, tutapanga naye, kiasi tunazungumza naye, lakini kikubwa ni mwenyewe uwe tayari. Familia hata ikikwambia nini, kama uko tayari wake ambao analeta sisi anatuletea yeye. Kwa hiyo yeye ndio muamuzi, yeye ndio mkaaji kwenye ndoa yake.
Bwana, mimi nikusema shukrani sana. Najua hapo unatamani kwenda kuyajua ya ndani kwa Rashida.
We hatari, yani nimechoka kama mbwa.
Kwa hivyo Kigoma leo utaruka huko ndani.
Nimesharuka kalisiruka kwa nini na upele? Naruka hatari. Hizi ndio disco zenyewe, hatutoki disco.
Bwana, nilikuwa na Amina kwenye moja na mbili tatu za BK. Maana tumepiga naye story nyingi sana na wengi walitamani kujua nini ambacho kinajiri kwenye upande wa Dulla Makabila, kwa sababu huyu ni ndugu yake, ni dada yake Dulla Makabila, maana ni msanii wa Singeli hapa nchini Tanzania. Maana endelea kufuatilia BK ili uweze kupata story zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, interview za kibabe ndani ya BK.